Bwana, chukua bodaboda, waambie tu bwana, nataka kufika katika studio za Arise FM Radio ziko wapi, waulize pia, lakini pia waambie pia wakusogeze shilingi 1000 tu nakomeza kufika hapa. Lakini pia kwa wewe ambao ni mwenyeji kidogo haya maeneo si mbali sana, kwa ukishuka pale ukishuka viwandani ama magorofani unapandisha na barabara ambayo inaelekea Kionda Sekondari. Kabla hujafika Kionda Sekondari utakutana na Pulsa Club. Kwa mbele utakutana pia na bango kubwa la blue ambalo lina maandishi meupe likiwa limeandikwa Arise FM Radio 97.1 likielezea sasa ofisi zilipo. Naamini karibu sana, Mungu wa mbinguni atakubariki. SMS ni nyingi sana, 06734026. Natamani sana niweze kusoma SMS zote ambazo zimeweza kuingia hapa na nitafanya hivyo, ndiyo, kwa sababu inawezekana. Lakini pia niendelee pia kukupa utaratibu wa kuweza kufika katika viwanja vya Arise FM Radio kwa wewe ambao una shida mbalimbali, lakini pia si shida, kuna wengine wana shida lakini wameamua kuishi na shida. Kwambia ni maisha yangu ndio shida zangu, binadamu tumeumbiwa shida. Tafadhali sana, labda uniambie bwana Uncle Sami, mimi hapa nimeumbiwa shida na sitaki hizi shida ziondoke, kwa hiyo mimi nitakuelewa. Lakini pia kwa wewe ambao umechoka mateso, umechoka kuonewa na vifungo mbalimbali vya mapepo, vifungo vya mababu, vifungo pia vya ukoo, hebu na pia kuna vifungo vya marafiki. Kuna marafiki tu ukishaanza kuambatana nao hao marafiki tayari unakuta kwa mfano Uncle Sami ashafungwa, yani Uncle Sami na rafiki zake zote hawatafanikiwa. Kwa hiyo na wewe ukishaanzisha mahusiano ama urafiki na Uncle Sami, nikwambie ndugu yangu, itakuwa shida sana kuvuka katika hilo eneo. Kwa hiyo ni vizuri pia we mwenyewe ukajitathmini tu, jamani, hii sio bure. Unajua kuna vitu kabisa hiki kifungo sio hela napata, mbona sifanyi kitu cha kueleweka? Hebu sasa, okay, sawa, usijiangalie wewe, angalia pia watu ambao uko nao katika familia pia. Si ndio? Ujue vifungo huwa kwanza unaweza usijiangalie wewe, ukamwangalia mtu uliye naye, ukamwangalia kama ni mtoto, ukamwangalia mzazi. Je, mzazi ana tatizo ulionalo wewe? Lakini pia jinsi ya kujua kwamba hiki ni kifungo pia za kuwepo labda tuchukulie labda kama kuna unajua kuna vifungo pia vya sehemu. Unaweza kuwepo labda huko kama kwetu sisi Chamwino, huko Chamwino unaangalia, usijiangalie wewe, ukaangalia pia na watu wa Chamwino pia kuna tatizo gani ambalo wanashindwa kulivuka kwa nguvu zao wenyewe. Labda huenda kuna mmoja lakini pia na yeye labda maombi sana. Umeona sasa, miongoni mwa kuvijua vifungo viko vya aina nyingi. Kwa hiyo ni vizuri pia ukaweza kufika kama umechoka sasa, unahitaji pia kupata msaada ndugu yangu. Vifungo viko vya aina nyingi. Unaweza kuwa pia hujafungwa na kifungo cha kabila, lakini pia una kifungo cha mtaa wenu. Lakini pia unaweza kuwa hauna kifungo cha mtaa, lakini pia ukawa na kifungo cha marafiki. Kwa hiyo ni vizuri pia vifungo vyote ukawatafuta watumishi wa Mungu wenye nguvu ya Roho Mtakatifu na ya uonaji, kama mtumishi wa Mungu Mchungaji Nathanael Kapela ukapata msaada. Unajua kuna vitu tu, unajua wakati mwingine tusije tukadaiwa, kwa sababu tulisema Bwana, mkinionea aibu mbele za watu, Uncle Sami kiukweli na mimi nikifumbafumba mambo kweli mimi nitadaiwa. Nitasema Uncle Sami, ulipata utumishi mzuri tu kuwepo redioni, lakini ukawa unaona aibu kusema wewe umeokoka, lakini pia ukawa unaona aibu mimi kunitangaza na kusema jamani, vifungo vina, kama kuna mtu kafungwa inawezekana kufunguka. Kwa hiyo na mimi najaribu kutimiza wajibu tu ili pia nisije nikadaiwa, na nikizungumza nimemaliza, inabaki kwako wewe msikilizaji wangu kwamba umesikia, umeelewa, lakini pia umesikia, lakini pia umedharau. Umeona kuna vitu tofauti hapo. Haya bwana, mimi nilikuwa nikijaribu tu kuelezea jinsi ya kuweza kufika kwa mtumishi wa Mungu mchungaji kiongozi Nathanael Kapela. Kuna wengine pia wanatokea mjini lakini pia huwa wanatumia njia ya Idiva, hizi bajaji za kwenda Idiva pia na yenyewe ni rahisi sana. Kama wanatokea mjini, panda bajaji za kwenda Idiva, lakini pia shuka njia panda ya Kionda Sekondari hapo, sasa kwenye ikona tu ya kuelekea kwamba unaiacha lami unaingia vumbi hapo hapo. Ukishaanza kuona bajaji inaanza kuacha lami, usikubali iache lami.
Ikikata tairi tu tayari waambia shusha hapo hapo njia panda, mimi naelekea Arise FM Radio hapo. Kushuka hapo mbele ukiangalia vizuri, kama macho yako yana uono mzuri utaweza kuona kwa mbele kuna bango, lakini pia ukimuuliza mtu yoyote Arise FM, ofisi za Arise FM ziko wapi, utaweza kuelekezwa, na kuna msalaba mkubwa sana hapa ukifika katika studio za Arise FM Radio. Tunalindwa bwana kwa njia ya msalaba, kwa sababu ukombozi wetu ulipatikana msalabani. Kwa hiyo haya, ukishindwa kutembea na msalaba, hata nyumbani kwako weka msalaba, inakuwa vizuri tu, na penyewe unalindwa na msalaba. Haya bwana, ni jinsi nilikuwa nataka utambulisho sasa, usije ukapotea. Ukifika ukiona msalaba mkubwa hapo hapo umekuwa umeshafika. Haya, kwa wote ambao mnatuma SMS za kwako hapa, ubarikiwe. Anasema utukufu apewe Bwana Yesu. Bye bye, usiku mwema mamu. Haya, asante sana mamu. Anasema nabarikiwa sana na Arise FM by Momo wa Tubuyu. Momo jamani, upo? Aiye, barikiwe sana jamani Momo, barikiwe sana sana. Nimefurahi pia kuona SMS yako, nilikuwa nimezimisi, sijui ulikuwepo wapi. Anasema namtakia namsifu Juliana Antia Bite, usiku mwema. Mimi naitwa Mam. Asante sana Mam. Lakini pia mwingine anasema Nkosami naumwa bana, malaria bana, by anko wako na msifu toto la Kitanga pande za Mordekai Mordecai, pole sana. Anyambia naumwa malaria bana, pole sana. Jitahidi pia kufuata maelekezo, baadhi ya maelekezo pia tu ya wataalamu wa afya, lakini pia Mheshimiwa Waziri aliweza pia kutoa mwongozo, ikiwemo kwa sababu kuna mwongozo ambao ulitoka ambao ukiufuata pia maradhi mengi unaweza inasaidia maradhi mengi, ni piga nyungu wiki, na tukiwa ndani tuna mwendelezo wa wiki za nyungu. Haya bwana, namsifu piga nyungu bwana. Anasema.